Clayton Revocatus Chipando maarufu kama Baba Levo ameshinda ubunge ama ameshinda kura za ubunge katika eneo la Kigoma mjini. Nikumbuka kabisa kwamba ni moja kati ya eneo bunge ambalo lilikuwa linaangaziwa sana, ikizingatia kwamba kulikuwa na ushindani mkubwa kabisa, na Baba Levo pia alikuwa anashindana na moja kati ya wabunge ambao wamehudumia Kigoma mjini kwa muda mrefu, namzungumzia Zitto Kabwe ambaye alionekana kuwa mpinzani wake wa karibu. Sasa wakati bana upigaji kura umemalizika na zoezi la kuhesabu na kutangaza matokeo ya awali linaendelea, kuna baadhi ya wabunge ambao tayari sasa hivi wameshatangazwa na tume ya uchaguzi kule Tanzania. Na sasa hivi hii unaiona kwenye screen yako bana ni cheti ambacho Baba Levo alikuwa ameshare kupitia Instagram ya kwake, kinaonyesha kabisa jina lake pale na sehemu ama eneo bunge ambalo amechaguliwa kuwa mbunge, na ameonyesha kabisa kwamba amefurahikia hiki ambacho kimefanyika. Kuna comments nyingi sana ambazo tumekutana nazo pale ambazo zinampa hongera Baba Levo kwa kuweza kushinda ubunge wa Kigoma mjini. Sasa cheti bana kilikuwa kimeandikwa kwamba hati ya kuchaguliwa kuwa mbunge Clayton Revocatus Chipando wa Chama cha Mapinduzi CCM, ambaye sasa hivi nasema kwamba mwaka 2000 na ameingia madarakani rasmi na amechaguliwa kama mbunge wa jimbo la Kigoma mjini katika halmashauri ya manispaa ya Kigoma katika uchaguzi uliofanyika tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025, na cheti ambacho amekabidhiwa leo hii hapa tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2025, amekabidhiwa na David Rose ambaye ni msimamizi wa uchaguzi ama msimamizi msaidizi wa uchaguzi katika uchaguzi wa mwaka 2025 kule Tanzania. Kuna matokeo ya awali ambayo yanazidi kumiminika na matokeo yanatangazwa kupitia kituo cha TBC pamoja na Azam. Sasa Watanzania wengi, pamoja na kwamba kuna shughuli za maandamano ambazo zinaendelea, lakini wengi wanafuatilia kwa karibu kutaka kujua nani ambaye atakuwa ameibuka mshindi katika tutasema katika ngazi tofauti kuanzia ubunge mpaka udiwani. Lakini sasa Baba Levo ameshathibitisha kabisa kwamba yeye ameshakabidhiwa cheti chake na inaonyesha kabisa kwamba yeye ndio mbunge rasmi wa Kigoma mjini mpaka kufikia muda huu.